Kemla Gairangse. Nyakati za kale.
Binadamu wa kwanza waliishi katika maeneo kama Olduvai Gorge, Arusha, sehemu inayotambuliwa kimataifa kama kitovu cha binadamu wa mwanzo. Watu wa makabila tofauti kama Wanyamwezi, Wachaga, Wamasai, Wazaramo, Wahaya, Inke walijishughulisha na kilimo, uvuvi, uwindaji na biashara za ndani. Lugha ya Kiswahili ilivuka pwani kutokana na mchanganyiko wa tamaduni za Kiafrika na Waarabu. Kiu ya Haile utawala wa Waarabu na biashara ya bahari ya Hindi. Waarabu kutoka Oman walihamishia makao yao makuu Zanzibar chini ya Sultani Said Said.
Zanzibar ikawa kitovu cha biashara ya watumwa, pembe za ndovu na viungo, hasa karafuu.
Biashara ilipanuka hadi bara kupitia njia za karavani,
kwa mfano kutoka Bagamoyo hadi Tabora na Ujiji.
Hapo ndipo wazungu wa kwanza kama David Livingstone na Henry Morton Stanley walianza kufika kwa utafiti na misheni za Kikristo. Utawala wa Kijerumani, Wajerumani wakaanza kudhibiti sehemu kubwa ya bara Kupitia mikataba na nguvu za kijeshi walijenga reli
Tanganyika. Jenga reli ya Central Line kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Mashamba ya sisal na utawala wa kikoloni. Upinzani mkubwa ulitokea, ukiwemo wa Wahehe chini ya Mtemi Mkwawa na mapinduzi ya Maji Maji
dhidi ya ukandamizaji wa kikoloni.
Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia,
Ujerumani ilishindwa
na Tanganyika ikachukuliwa na Waingereza.
1960,
utawala wa Kiingereza. Tanganyika ikawa eneo chini ya uangalizi wa Uingereza kupitia Ligi ya Mataifa, baadaye Umoja wa Mataifa.
Mataifa waingeendeleza kilimo cha biashara, na miundo mbinu,
Kawa pamba, chai lakini walidhibiti sana siasa za Waafrika. Vyama vya kisiasa na harakati za utaifa vilianza, ikiwemo Tanganyika African Association TA, ambayo baadaye ikawa TANU.
Tanganyika African Association
TA, ambayo baadaye ikawa TANU chini ya Julius Nyerere.
Na Mapinduzi Nyerere.
Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Ujerumani ilishindwa na Tanganyika ikachukuliwa na Waingereza.
Alianzisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea,
ikilenga umoja, usawa, elimu kwa wote na vijiji vya pamoja,
vijiji vya ujamaa.
Mashirika ya umma yaliundwa kudhibiti uchumi, lakini uzalishaji mdogo na utegemezi wa misaada viliongezeka.
Tanzania ilisaidia harakati za ukombozi wa Afrika Kusini,
Zimbabwe, Msumbiji na nchi zingine za kusini mwa Afrika. Licha ya changamoto za kiuchumi, taifa lilidumu likiwa na amani na mshikamano wa kitaifa. Kiuye 1955 mageuzi ya kisiasa na kiuchumi, baadaye na bere kubwa Ya madaraka Ali Hassan Mwinyi
Alianza mageuzi ya uchumi huria,
akiruhusu sekta binafsi kushamiri. Benjamin Mkapa
naniendeleza mageuzi hayo,
akaleta nidhamu ya kifedha na kuimarisha sekta ya madini, mawasiliano na miundombinu.
Mwaka 1992 Tanzania rasmi ikarudia
mfumo wa vyama vingi vya siasa baada ya miaka mingi ya chama kimoja.
Kiwia, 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 kiwia.
Kiu ya Irunze Tifai Gweleni Wero na msukumo wa kiserikali.
Jakaya Kikwete
aliwekeza kwenye elimu, barabara, umeme na diplomasia ya kimataifa. Pombe Magufuli alijulikana kwa msimamo mkali dhidi ya ubadhirifu na alisimamia miradi mikubwa kama reli ya SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere na barabara kuu.
Hata hivyo, utawala wake ulilalamikiwa kwa ukandamizaji wa upinzani na vyombo vya habari. Kiwia, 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 kiwia.
Sasa enzi ya Samia Suluhu
Hassan. Baada ya kifo cha Magufuli, Samia Suluhu Hassan alichukua madaraka kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
Akanzayia umadanki wa kwanza kuwa rais nchi. Wanafanya mageuzi katika diplomasia, uwekezaji ya kufungua utana ya kisiasa. Serikali nate inalenga kuimarisha uchumi, hususan nishati, kilimo cha kisasa.
Oshitudalo.